Unasikiliza maneno ya watu, lisikie neno la Bwana. Wakikwambia ndio umeisha, ndio umeharibikiwa, ndio umerogwa, waambie katika neno la Bwana ya kwamba siishi kwa maneno ya wanadamu, naishi kwa neno la Bwana. Na kama ninaishi kwa neno la Bwana, neno la Bwana linasema hakika hapatakuwa na uganga kwa Israeli, wala hakuna uchawi kwa Yakobo. Hata tangu sasa, oh my God, pigie Bwana makofi. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangempigia Bwana makofi. Umesikiliza maneno ya watu. Wengine wamesema kwa kipindi hiki haitawezekana. Oh, haitawezekana biashara, haitawezekana. Oh my God, haitawezekana kwa sasa, hali hii ni ngumu. Waambie Bwana Mungu wangu amesema ya kwamba yeye ni Mungu anifundishaye kupata faida, na kwa hakika nitapata faida. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema nitaanza kusikia neno? Pigie Bwana makofi ya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Wengine wanasema mwaka huu hautatoboza, una kansa lazima ufe, sijui umeandaliwa mambo gani ya kufa. Oh my God, waambie neno moja hili, hata kama ulijui, hata nikupe na mstari. Imeandikwa katika kitabu cha nabii Yeremia. Maanake kuna watu wanaenda hospitali wanasema, ote, ela hofu. Yote halali mpaka kesho, au huyo atakuwa ameondoka. Tumemwacha lomra lilo nawe. Tumemwacha akiwa roho inatoka, roho inatoka. Nimemwacha akiwa roho anatoka. Na anakufa, hataishi, ameshaenda nyumbani, ameshaenda kuambia hiki. Watu wengine wamekutarajia, mpaka wewe mwenyewe umesikia wakisema karibu unakufa, cancer iko stage 4, si iko stage ngapi? Never ever. Hao ni wanadamu wamesema, lakini Mungu analo neno la kwako. Wako wapi wanaonielewa sawa sawa? Na mimi nakwambia kwa neno la Bwana kutoka kwenye madhabahu hii, wakikuambia karibu unakufa, dalili zote za kufa zipo. Wewe waambie kuna neno la Bwana katika kinywa cha nabii Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17. Bwana Mungu asema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana wa mabwana. Wako wapi watu wanaoelewa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Usisikilize maneno ya watu, lisikie neno.